Mr. Kuni, mazee, demu yangu huwa anakuwa maji, demu yangu huwa anakuwa iko na maji mob, sijui nitadu nini. Mr. Kuni, hey, mazee, siku hizi nimeanza kukuwa na maji mob, mimi hukuwa na maji mob na nataka itoke, sijui nitafanya vipi. Mr. Kuni, mimi sijawahi experience wetness, sijui hata hiyo wetness inakuanga aje. Mr. Kuni, mimi huwa ninaumia ni wakati tunapigana kuni, ninasikia tu niko dry all throughout. Mazee, demu yangu huwa anakuwa ako dry mbaya sana. Some of the reasons to why demu yako huwa anakuwa ako dry. Number one, family planning. Number two, condom. Number three, lack of concentration. Lakini we mwenye unalalamika uko na maji mingi, we mwenye unalalamika demu yako ako na maji mengi, we mwanamke ambaye uko dry, do you know the reason to why you are supposed to be wet? Na we mwenye unasema demu yako ako na maji mingi, ni lazima, underline the word a must, for her to be wet. These are the reasons to why a woman is supposed to be. A woman is a must be wet. Na usiwatch hii video hadi mwisho kama hujafinya hiyo like. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Reason number one, mwanamke lazima akuwe ako wet ndio apigane kuni, ndio uweze kuenjoy, kufeel hiyo kitu, kusikia utamu. Number one, comfort. Mwanamke atakuwa comfortable wakati ako wet, mnapigana kuni. Hii itasababisha ama itapunguza ile kitu kinaitwa friction. The moment mwanamke anahisi friction wakati mnachapana kuni, that is a turn off. Hapo ndio mahali ataanza kukuambia nina feel uchungu, ninasikia maumivu. Na we mwanaume naye kuni itaanza kukuwasha, utaanza kusikia uchungu wakati unadinyana sababu ya hiyo friction. And how will you maintain hiyo wetness wakati mnapigana kuni? Sababu wakati umeanza kumromance alikuwa ako wet, wakati she is sexually aroused anakuwa ako wet. Ni nini ambacho utafaa kufanya ndio aendelee kukuwa ako wet? Unafaa kuendelea kumromance, kumgusa sehemu ambazo zinamturn on, akili yake ibaki iko pale kwa kutombana. Bila hiyo akili yake ikiswitch iende mahali pengine, bas hapo ndio mahali shida inaanza kutokea, dryness. Yeah, na we mwanaume hakikisha unamuhakikishia kuwa anaenjoy. Make sure she is enjoying. Concentrate on what you are doing. Make it pleasurable. Make her feel it. Make her enjoy it. Then she will be wet throughout the session. Number two, lubrication. She should be wet because of the lubrication. Natural lubrication helps protect vaginal tissues and prevent irritation. Mwanamke huwa anakuwa ako wet hata kama si kudinyana, anafaa akuwe ako wet kumprevent ile irritation na kumfanya akuwe ako lubricated, kuavoid ile tissue dryness. Unaelewa? Asikuwe ako, unajua sisi yetu iko nje, wao huwa inajibrush, akitembea ina brush, ina brush, ina brush. So inahitaji kukuwa na ile wetness ndio aweze kukuwa na ile movement without any irritation and any friction about movement. Number three, pleasure.
Lubrication, wetness ya kuma ya mwanamke inamfanya anaenjoy na inakufanya we mwanaume unaenjoy kwa sababu ya kuchapana kuni. Ile friction itamfanya akose kuenjoy na itakufanya ukose kuenjoy. So hiyo lubrication ndio maana ama ndio kisababu cha yeye kufika orgasm na wewe kufika orgasm, sababu una feel ule utamu. Lakini kukiwa na ile friction, it's like kuchukua mkono wako mkavu alafu uanze kusugua kuni yako. How will you feel? Uta feel irritation na uta feel friction na utaumia. Exactly. Hivyo ndio vile inafaa, hivyo ndio vile haifai kukua, lakini inafaa ikuwe iko wet. So wewe ambaye unasema uko na maji mingi, ule mwanaume anasema udemu yake ako na maji mingi, mimi sitaki kuma ambayo ni maji mingi, iko na maji maji. Better hiyo maji mingi than dryness. Akiwa moderate, well and good. Akiwa ako overweight, wewe tafuta mbinu ya kupunguza ikuwe less overweight. Lakini it's very important, mwanamke akiwa ako wet hafai kukuwa ako dry. And if a woman is not naturally wet, anaweza akafanya haya mambo ikaweza kumsaidia akawa ako wet during and before sex. Number one, sex lubricants. Unaweza ukatafuta sex lubricants zinauzwa katika chemist. Number two, focusing on foreplay romance to stimulate, ndiposa uweze kukuwa sexually aroused, ukuwe stimulated, ukuwe uko wet. Kindly focus on foreplay and romance. Weka akili yako kwa kudinyana. Nini, associate yourself with things that deal with sex. Sawa? Number three, eating foods that can help you lubricate naturally. Ni vibaya, makosa kubwa sana ukiwa uko dry. Unanipata? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.